Kuna watu wengine ni kama mbegu, maisha yetu ni kama mbegu. Unaweza ukavuna ukachambua mbegu nzuri, alafu sisi ukatuona mbegu mbaya ukatutupa jalalani. Maisha yetu ni kama mbegu, hata ukitutupa jalalani, labda uzuie mvua isitunyeshe. Huko huko jalalani ulikotutupa, mvua ikinyesha, jalalani hapo hapo tunaota, na jalalani hapo hapo tutazaa. Mawazo ya Mungu sio sawa na mawazo ya mwanadamu. Njia za Mungu sio sawa na njia kwenye maisha. Kama wewe maisha yako ni mbegu, wala usiumie wakikutupa, usiumie wakikukataa, usiumie wakikutupa jalalani. Cha kuomba huko huko jalalani, omba mvua ikunyeshe. Na kwa bahati nzuri maandiko yanasema yeye huwanyeshea mvua wema na waovu. Kwa hata huyo huyo unamuona hafai, ana kiburi, hana akili kama hao unawaona wana akili. Mvua Mungu anawanyeshea hao unawaona wana akili, anawanyeshea pia na hao unawaona waovu. Na ndio maana Mungu sio wa kwako mfukoni, Mungu sio wa mjomba wako, na ndio maana yeye anaitwa Mungu. Angekuwa mwanadamu, kuna wanadamu wangetunyoosha, wangezuia mvua isinyeshe kwa waovu. Yeye huwanyeshea mvua wema na waovu. Kwa kumbe kuna chuki za watu hazizuii hata kidogo mpango wa Mungu.